Mzaliwa wa kwanza ni nafasi ya kiroho, inatakiwa kutunzwa kiroho, na ndiyo maana ina vita sana. Sio nafasi ya mwili ya kusema tu firstborn, Kiingereza firstborn maana yake mzaliwa wa kwanza, full stop. No, mzaliwa wa kwanza is a spiritual position. Aliyelaunch hiyo kuwa nafasi ya kiroho ni Mungu. Alisema nitakasie chochote kilicho cha kwanza, maana yake na kazi nacho. Kama Mungu ni roho, maana yake kila ambacho ana kazi nacho, hiyo kazi ni ya kiroho. Nafasi ya mtoto wa kwanza ni ya kiroho, inatakiwa ilindwe, itunzwe, imwagiliwe, inyeshewe, ikuzwe kiroho. Hata wazazi wanatakiwa mindset zao zimpokee huyu mtoto na kumwandaa kiroho. Na ndio maana mara nyingi kwenye familia nyingi sana utakuja kugundua mtoto wa kwanza ndio anakuwa na kaneema fulani ka huduma. Ukienda kwenye sober house nyingi, wengi walioko kule ni firstborns. Nafasi ya mtoto wa kwanza ni ya kiroho. Ukiipokea kimwili, ukaiapproach kimwili, kosa, ibilisi anapata nafasi ya kupita hapo hapo. Utakuja kugundua mara nyingi mtoto wa kwanza anapewa jina la familia, jina la mama. Watoto wengi hapa ambao ni wa kwanza, jina lako kama ni wa kike ni la mama wa baba. Alafu mtoto anayefuata wa pili ndio anakuwaga wa mama wa mama, wa machame wanamuita manka. Kwa nini? Wa kwanza anaenda upande wa baba, ndio kichwa. Na ukija kurealize anaweza kubeba mpaka mapepo ya upande wa baba na magonjwa ya upande wa baba na machangamoto ya upande wa baba. Nafasi ya mzaliwa wa kwanza ni nafasi ya kiroho. Huwezi kutimiza kusudi lake la hiyo nafasi kama hujaandaliwa. So there must be preparations. Lazima utunzwe, ufundishwe, uongozwe. Kwa kama wewe ni mzaliwa wa kwanza hutaki kukaa kwenye mentorship, utafeli. Sasa kwenye mentorship process kuna mambo mawili. Moja, kuchagua kiroho unalelewa na nani. Hiyo ni nafasi ya kwanza. Wengi wamekosea hapo. Nimeona watu mabinti ambao wameenda vibaya kuchagua watu wa kuwa mentor kiroho wakawabaka. Kwa kwenye kulea nafasi ya kwanza lazima ujue nani unamchagua wewe baba yako wa kiroho. Cha pili, lazima ujue unakuwa mentored kwenye nini. Anayekata tiketi anajua anapokwenda kabla ya anayemkatia tiketi. Kuna mtu ananielewa? Mwili wa Kristo ni mkubwa, unataka kuwa mentored wapi? Wewe ni mzaliwa wa kwanza, utunzwe kwenye kipi? Deliverance, maombi, neno, kulea watu wengine kiroho, kufungua vilivyofungwa.